Tumsifu Mungu wetu kwa kutufikisha mahali hapa. Ndio kitu kikubwa ambacho tumekijia Moshi. Ni shukurani tu kwa Baba, maana sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu ametufikisha hapa kama wanawake na kama kanisa la Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa msho.
Wanawake. Kwa hiyo wanawake tuna furaha, wanawake tuna shukrani, wanawake tunashangilia. Tumemwona Bwana akifanya mambo mengi ya kimungu kupitia idara yetu. Kwa hiyo tunajisikia Mungu anatujali kama ambavyo na kanisa letu linatujali. Amina.
Na mtazamaji, kutoka hapa Moshi ni kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG idara ya WWK, ambapo wameanza jana hapa kwa kishindo, na NYTV tumeweka kambi hapa pamoja na jeshi hili kubwa katika shamra shamra hizi za maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Lakini pia idara hii imetimiza miaka 59 toka kuanzishwa kwake mpaka kufika hapa, ikiwa na jumla ya wakurugenzi watatu, ambapo mkurugenzi wa kwanza aliyeanza kushika kijiti cha kuongoza jeshi hili kubwa ni mama yetu Linda Kimaru, ambaye alimwachia kijiti mama Lydia Materu, na sasa hivi jeshi hili kubwa linaongozwa na mama yetu Mama Faraja Hamuli. Idara hii ya WWK ni idara kubwa ambayo ndani ya kanisa, kama ambavyo unajua, mwanamke ana nafasi kubwa. Hili ni jeshi kubwa, wana mambo makubwa ambayo wameyatenda, na wao kama idara wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo wameyatenda ndani ya miaka 85. Kama nafasi ya mwanamke kama kanisa, wapo mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Jana wameanza hapa na leo wanahitimisha hapa kwa kishindo, na NYTV tupo hapa kukuhakikishia tutakuletea kila tukio litakalokuwa linaendelea hapa. Hizi ni shamra shamra, mtazamaji, za miaka 85, idara mbalimbali zikiwa zinaendelea. Kuna idara ya maandiko, idara ya watoto, idara nyingine ambazo zinaendelea katika mikoa mingine, na pale ambapo tutapata nafasi NYTV kupitia chaneli yako pendwa utaweza kupata matukio haya yakiwa yanaendelea katika mikoa mingine. Mimi ni Mercy Malio, endelea kubarikiwa na matangazo haya kutoka hapa mkoani Kilimanjaro. Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Maraba za kwako.
Njema, hongereni kwa maandamano.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli imekuwa siku njema na ya baraka sana.
Tunaomba tukufahamu kwa asiye kufahamu, unaitwa nani? Kama ni kiongozi pia utuambie.
Mimi ni mchungaji Lucy Masembo, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya WWK katika jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, Dar es Salaam, kwa Askofu Geoffrey Masawe.
Amen. Barikiwe sana.
Amina.
Kitu gani ambacho mama unajivunia kama mwana WWK tunapoadhimisha miaka hii 85 ya kanisa la TAG?
Kwa kweli mambo ya kujivunia yako mengi sana, lakini mojawapo tunalojivunia ni kukua kwa kanisa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la kiidadi na hata tunaona mabadiliko makubwa pia ya katika kiroho, jinsi watu ambavyo wana shauku, wana hamu ya kumtumikia Mungu, wanataka kuona mambo ambayo Mungu anafanya kupitia viongozi wetu wa kanisa la TAG. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo machache ambayo kweli tunasema tumemwona Mungu sana, na hata tunashangaa jinsi ambavyo Mungu anabariki kanisa, watumishi wa Bwana wanajenga majengo ya ibada mazuri yenye heshima mbele za Bwana na mambo mengine ya namna hiyo.
Barikiwe mama.
Amina.
Nizungumze pia na mama hapa. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Si unaitwa nani tuambie?
Naitwa Mrs. Jeni Maganga kutoka jimbo la Mwanza Kusini. Askofu wangu anaitwa Isaac Gwalalika, na namshukuru Mungu kunifikisha kwenye maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa na miaka 59 ya WWK. Amina.
Barikiwe sana. Lipi kusudi la mwanamke ndani ya kanisa?
Kusudi la mwanamke ndani ya kanisa la kwanza ni kumtumikia Mungu na pia kuieneza Injili kwa kanisa, taifa na ulimwengu pia. Amina.
Kitu gani ambacho unajivunia wewe kama mwanamke kama mwana WWK unapoadhimisha miaka hii 85?
Ninapoadhimisha miaka hii 85, ninamshukuru Mungu sana kwa kulikuza kanisa na hasa idara yetu ya wanawake watumishi wa Kristo. Hapo nyuma ilipoanza idara tulikuwa na majimbo machache ya kama 10 hivi, lakini kwa sasa tuna majimbo 71.
Katika nchi nzima. Hilo ni la kujivunia pia, ongezeko la wanawake watumishi wa Kristo katika nchi yetu ya Tanzania. Amina.
Ubarikiwe sana.
Asante mtangazaji.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wanawake hapa. Niko na mwana WWK mkongwe hapa. Tutakwenda kusikia na yeye machache kutoka kwake. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Amen. Kuna ambaye anakufuatilia kwa mara ya kwanza hakufahamu, tuambie wewe ni mwana WWK mkongwe, lakini mkumbushe jina lako ni nani?
Inaitwa Mchungaji Lydia Materu, mkurugenzi wa pili wa kitaifa wa WWK.
Amen.
Ndio Mama Hamuli amenipokea.
Wow.
Kwa hiyo mimi nilimpokea Mama Linda Kimaro. Nina mshukuru Mungu sana na nina raha sana siku ya leo kuona Mungu alikotutoa, alikotufikisha na anakotupeleka.
Tukizungumzia nafasi ya mwanamke mama kama kwa kanisa, wewe unaweza kuielezeaje nafasi ya mwanamke kwa kanisa?
Ukweli nafasi ya mwanamke kwa kanisa ni kubwa sana, kwa sababu mwanamke namhesabu kama mhasibu ambaye hajasomea, lakini anaaminiwa na mme wake. 3,000 tu mme na watoto wanaweza wakala wakashiba. Kanisa hata kama ingekuwa la watu watatu, mchungaji anaweza akategemezwa kwa wanawake wenye moyo. Niseme tu kwamba idara hii ya WWK katika kanisa la Tanzania Assemblies of God ni idara ambayo mimi pia kama mchungaji ninaona ni ya muhimu sana, kwa sababu kwanza mwanamke anaonyesha ile neema Mungu aliyompa. Kweli hatuna umbo kubwa sana au hatuna kusoma kwingi, lakini usome usisome, ukishaingia ndani ya utumishi uliotukuka mpaka ufahamu kabisa unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine kabisa. Utumishi wako unaanzia nyumbani, kwa jamii inayokuzunguka, kwa taifa kwa ujumla. Na ukiona mambo mengi sana ambayo WWK wamefanya, mfano yule mkurugenzi wa kwanza alihimiza sana tukakaa kwenye Injili, tukawa ni kutangaza Injili mjini na vijijini. Mama Linda Kimaro alituimarisha sana kwenye Injili na kutumika Injili pamoja na kutumika kwenye eneo la maombi. Hayo maombi yamekuwa kama mti na udongo. Ukweli mwanamke asipoomba mambo hayaendi, si kwa familia, si kwa kanisa. Kwa hiyo niseme mwanamke kama mwanamke, wapendwa, nikuambie mwanamke aliyeumbwa kwa mfupa, yani sisi ni kimfupa tu cha Adamu, lakini Mungu ametupa uwezo mkubwa, na hasa tunapokata ndani ya Mungu tunaisaidia jamii, hata vijana wetu ambao tunaona wanahangaika na kuhangaika na mali za dunia hii. Tunajua Mungu ni zaidi ya mali za dunia hii, Kristo ni zaidi ya mali ya dunia hii. Kwa hiyo mimi kama mimi ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema hii ya idara hii ya WWK ndani ya kanisa letu, kwa sababu ninaona askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali amesimama kidete yeye na kamati yake kuitia moyo hii idara, na idara imefanya mambo makubwa ya kushangaza kupitia Kristo Yesu aliyetuokoa sisi.
Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Ubarikiwe mama.
Barikiwe nawe sana.
Mtazamaji, hawa ni wanawake jeshi kubwa ambao wanajiandaa sasa hivi kwa ajili ya maandamano kuelekea pale kanisa la Amani Christian Center, kama ambavyo unaona wakiwa wamependeza sana na mavazi yao ya kitenge cha mwaka huu cha maadhimisho haya ya miaka 85. Tumezungumza na wanawake akiwepo mkurugenzi wa pili katika idara hii ya WWK ambaye alipokelewa, ambaye amempokea Mama Faraja Hamuli, ambaye Mama Faraja Hamuli ndo aliyepokea kijiti chake. Yeye ndo anaendeleza idara hii ya WWK mpaka kufikia hapa, mambo mazuri yanayoendelea kufanyika ndani ya idara hii. Mtazamaji, hii ni NYTV, tunaendelea kukuhabarisha yale ambayo yanaendelea hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, maeneo ya Moshi, Soweto. Mtazamaji, tuzungumze na wamama hapa, tutazungumza na mama hapa. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongereni kwa maadhimisho.
Asante sana.
Tunaomba tukufahamu unaitwa nani, utajitambulisha kama ni kiongozi pia utatuambia.
Naitwa Joyce Mwakisiala, mke wa mchungaji na mke wa askofu.
Kutoka Pwani Magharibi. Ndio.
Tusikie kutoka kwako, maadhimisho hayo unayazungumziaje yamefanyika huku kwenu Soweto?
Kwanza tumefurahi, ni njia mojawapo kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro una sekondari zetu ya Faraja Seminari. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kutembelea hata shule zetu. Kwa hiyo tumejisikia vizuri. Ndio.
Kipi umejifunza toka umeingia TAG wewe kama mwanamke jeshi kubwa? Kitu gani unajivunia kuwa mwanamke ndani ya TAG?
Mwanamke ni kiongozi wa familia. Yako mambo ambayo ni muhimu uyafanye ili uwe mwanamke bora. Kwa hiyo WWK inatufundisha ule utumishi wa mwanamke. Lakini utumishi ili uwe bora, lazima uwe na maisha ya maombi, lazima ujae Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akuongoze vizuri na usimamie mwongozo wa WWK ili ufanye vizuri ukishirikiana na viongozi.
Ubarikiwe sana. Na mtazamaji, ni maandamano ya amani kutoka hapa kanisa la ICC kuelekea kule kanisa la Amani Christian Center. Hili ni jeshi kubwa WWK wakiwa wanaelekea sasa kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Idara hii kwa sasa hivi inasimamiwa na mama yetu Mama Faraja Hamuli, wakiwa wametimiza miaka 59 toka kuanzishwa kwa idara hii. Leo hii wanaadhimisha leo kilele. Mtazamaji, hii ni idara ya WWK kitaifa ambao leo wanaadhimisha kilele. Leo ni kilele cha maadhimisho ya miaka hii 85 ya kanisa la TAG hapa nchini. Ni miaka 85 toka kuwepo kwa kanisa la TAG hapa nchini, na idara ya WWK kitaifa inaadhimisha leo hapa ikiwa ni kilele ambapo wamefanyia hapa Moshi katika kanisa la Amani Christian Center chini ya Askofu Benjamin Bukuku. Kama ambavyo unaona wanawake ni wengi, jeshi ni kubwa ambalo sasa hivi mtazamaji wanaelekea moja kwa moja katika kilele cha maadhimisho haya ambao watahitimisha leo rasmi hapa Moshi. Na kiukweli kama ambavyo unaona wanawake wamejitokeza kwa wingi, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kama ambavyo unajua wanawake ni jeshi na limejitokeza kwa wingi kama jeshi kuhakikisha wanakwenda kuhitimisha kwa kishindo leo hii hapa Moshi. Na wameanza jana kwa kishindo, tumeuona moto mahali hapa wakiwa wameuwasha moto kuanzia siku ya jana, na leo likiwa ni kilele cha maadhimisho haya. NYTV tumepiga kambi hapa kuanzia siku ya jana kukuletea kile ambacho wanawake WWK wamekuandalia. Na mtazamaji, mambo ni mazuri, mambo ni makubwa ambayo yanaendelea hapa Moshi, maeneo ya Soweto, wakiwa wamebebea bendera Jehova Nisi, Mungu ni bendera yetu. Lakini lipo bango kubwa la WWK linaloonyesha WWK jimbo la Dodoma Kati. Hao nao ni wanawake ambao wametokea kule Dodoma. Wanawake wametoka majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali kuadhimisha maadhimisho haya. Kwa WWK kama ambavyo naona ni msafara kuelekea kule kanisa la Amani Christian Center. Wanawake wamependeza kweli kweli, wakiwa na vazi la kitenge la maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG hapa nchini. Hakika hili ni jeshi kama ambavyo unaona mtazamaji, ni jeshi kubwa, ni jeshi limejitokeza kwa ukubwa hapa Moshi kuhakikisha shamra shamra hizi za maadhimisho haya miaka 85 ya kanisa la TAG yamefana kweli kweli.
Mtazamaji, ni kutoka hapa katika kanisa la Amani Christian Center katika kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG hapa nchini, na mbele yangu tayari viongozi wamekwisha kufika, akiwepo mgeni rasmi katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mchungaji Joseph Marwa, lakini pia tuko na mkurugenzi mkuu wa idara hii ya WWK Mama Faraja Hamuli. Tutakwenda kuzungumza naye azungumzie haswa tukio hili kubwa la kihistoria, wakiwa pia wanatimiza kama idara miaka 59 toka kuanzishwa kwa WWK. Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongereni sana kwa maadhimisho.
Tunamshukuru Bwana aliyetupa neema hii kubwa.
Amen.
Amen.
Wewe kama mkurugenzi tusikie kutoka kwako unazungumziaje maadhimisho haya, lakini pia ukiwa unaadhimisha pia miaka 59 toka kuanzishwa kwa chama hiki cha WWK.
Kwa habari ya maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG, sisi WWK tumejawa na mioyo ya shukrani kwa Mungu ambaye amelitunza ili kanisa na kulilinda kwa miaka hiyo yote. Kwa hiyo tunapoadhimisha, wakati tunasherehekea, tunafurahi kwa sababu ni ushindi mkubwa, lakini pia tunamwadhimisha Mungu. Yaani maadhimisho haya yana ule moyo wa kumwadhimisha Mungu, moyo wa kumtukuza Mungu, moyo wa kutambua mambo ambayo Mungu amefanya. Na kwa idara yetu kutimiza miaka 59, kwa kweli tumemwona Bwana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kanisa hili limetoa fursa ya wanawake kumtumikia Bwana. Kanisa hili linaruhusu vipawa vitende kazi, kwamba ni vya wanaume au kwamba ni vya wanawake. Kwa hiyo wanawake tuna furaha, wanawake tuna shukrani, wanawake tunashangilia. Tumemwona Bwana akifanya mambo mengi ya kimungu kupitia idara yetu. Kwa hiyo tunajisikia Mungu anatujali kama ambavyo na kanisa letu linatujali. Amina.
Pengine ni kitu gani cha kujivunia kama WWK ngazi ya taifa tunapoadhimisha miaka hii 85?
Tunajivunia uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye idara yetu, lakini tunajivunia pia miradi mikubwa ya kijamii ambayo Mungu amewezesha ianzishwe na wanawake na inaendelea. Tunazo shule mbili za sekondari, Faraja Seminari yenye wanafunzi zaidi ya 500 wa kidato cha kwanza mpaka cha 4, Faraja Siha Seminari yenye wanafunzi zaidi ya 200 wa kidato kuanzia cha 5 mpaka cha 6, kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo huko Kabuku. Tunajua Biblia inasema yatima ni watoto wa Mungu, yaani Mungu ndiye baba wa yatima. Kwa hiyo kwa kituo kile tunapata fursa ya kuonyesha upendo kwa watu wahitaji. Lakini zaidi tuna majimbo 71, na kwenye majimbo yote hayo kuna viongozi mahodari wanaosimamia idara hii. Tunamshukuru Mungu sana. Amen.
Mtazamaji, tuko na mama pia ambaye ndio mama mlezi wa chama hiki cha WWK, mama yetu, mama askofu mkuu. Tusikie na yeye neno kutoka kwake. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hongereni sana. Ukiwa kama mlezi, tusikie neno kutoka kwako, unazungumziaje maadhimisho haya?
Nikiwa kama mlezi ambaye ni mama askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, Gladmary Mtokambali. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana. Amekuwa pamoja nasi kama wanawake na ametuwezesha pia kufika katika maadhimisho haya na kufika katika mwaka huu na kumwadhimisha Mungu. Na Mungu amefanya mambo mengi sana. Ndio kitu kikubwa hasa cha kumshukuru Mungu, kwa sababu ametuwezesha kama WWK na kama kanisa pia amefanya mambo makubwa sana sana katika kanisa letu mpaka tumeweza kufikisha miaka 89, 85 na WWK pia kufikisha miaka 59. Kwa kweli tumemwona Mungu. Mungu ameinua sana wanawake na amefanya mambo makubwa sana kwa wanawake. Tulikuwa na majimbo machache sana, sasa hivi tuna majimbo 71 na section nyingi tu. Na kanisa letu pia lilikuwa na majimbo machache, sasa hivi ni majimbo 71. Tumekuwa na vyuo vya kupanda makanisa, maaskofu wamepata magari, waangalizi na mambo makubwa sana ambayo Mungu amefanya. Kwa hiyo kwa kweli tukaona ya kwamba Mungu inabidi tumshukuru Mungu, tumwadhimishe Mungu, kwa sababu sio kwa nguvu zetu mpaka kufika hapa siku ya leo, kwa sababu sio kwa nguvu zetu, tukaona ya kwamba tusinyamaze kimya. Na Mungu wetu siku zote ni Mungu wa maadhimisho, ni Mungu anayependeza na maadhimisho, ni Mungu anayependeza pia na shukurani.
Kwa hiyo tukaona kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kusifiwa, ni Mungu anayependezwa na maadhimisho, tukaona pia tusinyamaze katika jambo hili. Tuje kama wanawake Moshi, tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu, tushangilie, tumuinue baba yetu, tumsifu Mungu wetu kwa kutufikisha mahali hapa. Ndio kitu kikubwa ambacho tumekijia Moshi. Ni shukurani tu kwa Baba, maana sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu ametufikisha hapa kama wanawake na kama kanisa la Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa msho.
Tunamtaka Bwana,
Tunamtaka Bwana Kwa umoja, tutatenda makuu.
na nguvu zake. Kwa pamoja
Haleluya.
Tazamaji, hili ni jeshi kubwa linaloongozwa na mama yetu Mama Gladmary Mtokambali, mama askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tayari wako kwa ajili ya kupokea maandamano ambayo sasa hivi jeshi kubwa likiwa linaingia hapa katika kanisa la Amani Christian Center. Viongozi wa kitaifa tayari wamekwisha kufika, akiwepo mgeni rasmi Mchungaji Joseph Maru ambaye ndio katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Unaoona ni jeshi kubwa wanawake WWK wakiwa wamebebea bango limeandikwa miaka 85 ya TAG. Wanawake wameinuliwa, wamemwona Mungu ndani ya miaka hii 85, lakini pia wamemwona Mungu ndani ya chama wakiwa wanatimiza miaka 59 toka kuanzishwa kwa chama hiki cha wanawake. Tayari maandamano yamekwisha kuwasili hapa katika kanisa hili la Amani Christian Center. Kanisa hili linachungwa na Askofu Benjamin William Bukuku katika mkoa huu wa Kilimanjaro, hapa mji wa Moshi, maeneo ya Soweto. Tayari maandamano yamekwisha kuwasili hapa kanisani. Unaweza kuwaona hapa viongozi wa kitaifa wamekwisha kufika, akiongozwa na katibu mkuu Mchungaji Joseph Marwa, lakini pia tunaye mama yetu Askofu Gladmary Mtokambali. Tuko na mkurugenzi wa idara hii mama yetu Faraja Amuli, tuko na mhazini mkuu pia na makamu mkurugenzi, katibu wa idara hii, wote tayari wako hapa, wanawake wakiwa wamejipanga tayari kwa ajili ya kupokea maandamano haya ambayo yameanzia kule kanisa la ICC International Christian Center kuwasili hapa katika kanisa hili la Amani Christian Center kwa ajili sasa ya shamra shamra za kilele za maadhimisho ya miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Miaka 85 ni miaka ya kutosha, ni miaka ya kutosha kumshukuru Mungu. Ndani ya miaka 85 kuna mambo mengi yamefanyika, yametendeka. Wameona wakae pamoja kama wanawake kuweza kumshukuru Mungu, kuweza kumtukuza Mungu ambaye amewashindia, ambaye amewatetea ndani ya miaka 85, lakini wao kama idara ndani ya miaka 59 bado kanisa limeendelea kusimama, wanawake wameendelea kusimama. Hivyo wanamshukuru Mungu kwa shangwe shangwe.
Idara ya wanawake wa WWK wanasherehekea maadhimisho yao.